Mbele hapa kuna uwanja wa Amani utakaokuwa kama Ulaya kwa viwango vya FIFA, haujawahi kutokea. Ile habari ya uwanja watu kukaa juani hakuna tena, kutakuwa na uwanja wa kimataifa. Na raha yake basi utachukua muda mfupi sana, wakati wa sherehe za Mapinduzi huu utakuwa ushafunguliwa. Ukiangalia upande wa kushoto huku kutakuwa na flyover, daraja linapita juu kwa juu. Sasa kilichobaki ni nini ukiwa hapa? Eneo hili kuligeuza liwe kama Ulaya. Nataka nikupeni ahadi. Eneo hili lilivyo mjini hapa na ukubwa wake huu tuliokuwa nao, hili halina hadhi ya kuwa na vibanda vibanda namna hii. Nataka niseme kwamba tunapofanya mkutano kama huu wa mkoa, wengine tumekaa ndani, wengine wako nje, hakuna sababu. Tunataka ukumbi wa kisasa wa kuingia zaidi ya watu 2000. Siku moja nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia kule Dodoma. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, natamani siku moja mkutano mkuu wa taifa ufanyike Zanzibar. Akaniambia ukumbi mnao? Nikamwambia nipe muda, nitaujenga ukumbi ili mkutano mkuu wa taifa uje Zanzibar kabla ya kipindi hatujamaliza. Kwa hivyo leo nataka nimwambie mwenyekiti wa mkoa hapa, akikaa hapa kwenye ukumbi wa kimataifa na ukizungukwa huku na maduka ya kimataifa, na mbele kuna uwanja wa Amani wa kimataifa, na pembeni huku kuna daraja la juu kwa juu la kimataifa, Hiyo ndio Ulaya aloiona kutokea hapa hapa.